Karibu na Mwemesha.
Asante.
Shemeji yako na mgeni wake humu ndani.
Shemeji, ndugu yangu Kigobora aliniambia kuna mgeni. Sasa sijajua ni mgeni gani, nimekuja ili nimuone. Huenda labda umenitafutia mchumba, kwa sababu najua mimi ni bacha. Ha?
Nenda kamchukua mgeni wako.
Nimefungwa kamba.
Kafungwa kamba? Sasa kafungwa kamba amekuwa kuku au vipi? Au labda ni kakuku? Kakitoweo, umeniletea kakitoweo. Basi kaniletee.
Sasa kama amefungwa kamba, peleke shemeji yako akamuone humo ndani.
Shemeji, huyu ndio mgeni ambaye mlikuwa mnaniambia kafungwa kamba? Ha? Kwa jamaa vipi? Wewe. Shemeji, mbona mimi sielewi chochote? Naona mtu kafungwa kamba miguuni, kafungwa kamba mikononi, sielewi kinachoendelea nini sasa shida?
Si useme.
Usimwambie sisi tumekamatwa ugoni bana.
Umekamatwa ugoni? Aliyokamata ugoni nani?
Bora.
Kigobora ndio amekamata ugoni wewe? Hivi toka alipokukamata ugoni, una siku ngapi mpaka sasa hivi?
Siku ya tatu.
Yaani mimi ningekuwa ndio mimi nimekukamata ugoni mimi sasa toka mpaka sasa hivi ningekuwa nimeshatoa shingo yako.
Shemeji, usiseme hivyo, utazidi kumtia hasira Kigobora.
Wewe ndio umesababisha haya yote. Ujinga gani sasa uliofanya? Umeamua kumsaidiisha kabisa mume wako. Umemvua nguo. Na sharubaro wako cheki Manuel alivyochora chora. Wewe umekosa nini mpaka ukaamua kumletea Kigobora mwanaume ndani ya nyumba yake? Hapo jamaa sijui nikukate makofi.
Ndugu yangu mimi nilijua umekuja kwa msaada utanisaidia, lakini wewe ndio unanikandamiza kuliko hata wewe mwenyewe mimi. Yaani
Kwanza ndugu yangu na bahati sana. Ila kama ningekuwa ni mimi mpaka sasa hivi ungekuwa marehemu. Hivi Kigobora, haya ninayoona ndani ya nyumba yako ni ya ukweli au labda niko kwenye ndoto? Na kama ni ya ukweli, kwa nini mtu yule umesubiri nini kumuua? Mambo mengine bana. Yaani wewe ungekuwa umeshaua muda mrefu. Unasubiri nini sasa?
Kuna mifano mingi sana imetokea. Hata kama hajaona kwa macho yake, basi amesikia. Kuna watu wamekatwa sehemu zao za siri kwa sababu ya wanawake za watu. Kuna watu wameuawa kwa sababu ya wanawake za watu. Lakini hayo yote hajayaona. Nataka nimhoji kitu gani ambacho kimesababisha mpaka amfuate mke wangu ikiwa wanawake wako wengi hapa duniani. Ndio hiyo sababu ya mpaka sasa hivi Bwana Lichi yuko ndani.
Umhoji nini? Fanya kama walivyofanya wengine. Kama ni kuua, ua. Kafukia kwenye shimo huko. Ikiwezekana hata huyu ua. Faida gani sasa unasubiri utapata raha gani? Utapata faida gani?
Sasa hao walioua mpaka sasa hivi na kukata sehemu zao za siri wale walikuwa matogoni, kuna faida gani mpaka sasa hivi? Maovu bado yanaendelea kufanyika.
Lakini mimi nafikiri unapoteza siku bure. Endelea kubaki naye. Yaani ingekuwa ni mimi, wallahi nakwambia sasa hivi tungekuwa tunaongelea pengine. Acha mimi nikuache niondoke. Ila pole. Utanishirikisha kwa mengine.
Sio vipi?
Safi mzee.
Bana, siku tatu sijamuona blaza.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi, sijui yuko wapi.
Umeenda kwake?
Ya, nimeenda sijamkuta.
Sasa atakuwa wapi?
So, labda twende hospitali au tupige simu kituo cha polisi.
Wazo zuri.
Tumsikizie kama hajarudi leo, kesho.
Sawa.
Poa shemeji.
Mariam! Oh, Mariam! Mariam!
Be kaka.
Nimekuita. Unisikilize kwa makini. Sitaki nisikie unaniambia unaenda kuchora kucha wala kupaka rangi, umenielewa?
Nani Lichi?
Huyo huyo ndio Lichi mjinga mwenzenu. Sasa hivi kakamatwa ugoni huko kwa Kigobola. Nimetoka kumuona sasa hivi hapa.
Sasa Dumilai mpaka rangi huyo tu mmoja. Unadhani mimi nitaenda wapi sehemu nyingine?
Sikiliza. Niko tayari kukununulia rangi, niko tayari kukununulia kucha za kubandika, lakini sitaki kusikia unaenda kwa Lichi sijui nani, anajifanya mpaka rangi, mpaka rangi, mpaka rangi, mpumbavu tu yule. Anatembea na wake za watu. Wewe hata wewe mwenyewe anaweza kukuchukua.
Hamna bana, mimi siwezi kukuaibisha hivi.
Wewe ni ahidi hivyo afu mwisho wa siku nije nikute. Utaniona mimi ni nani?
Hamna bana. Yaani niende jikoni napika pika nini sijajua tena.
Alafu leo una njaa kweli. Hujaivisha tu bado.
Namalizia.
Fanya haraka basi.
Shemeji, kwani kuna tatizo gani hapa?
Mimi nimewaita. Tabia iliyofanya dada yako, hakuna mwanaume yoyote mwenye uwezo kuvumilia. Dada yako nimemkamata ugoni na mwanaume yule pale.
Dada, anayesema mume wako ni kweli? Sina kuuliza wewe, anachosema mume ni kweli? Yeah. Shemeji, kwanza pole sana. Mama mdogo. Mimi siwezi kuendelea kusikiliza upumbavu kama huu. Mtayamaliza nyewe wenyewe shemeji.
Shemeji, nimekuita ili tuweze kuyajenga masuala.
Mtayamaliza.
Mwanangu, hiyo tabia imeanza lini ya kututia aibu? Sinakuuliza, pumbavu wewe.
Huyu mtoto malaya, mtoto kakubali mwenyewe mwanamme. Leo unatutia aibu, unatukuona mbele yetu. Mtoto malaya gani wewe? Mtoto mzuri hakuna kuwa malaya. Mtoto malaya wewe.
Haya sasa angalia mwanangu. Hayo ndio ulikuwa unayataka.
Haya, kanyanyue nguo tatu twende nyumbani ukapumzike.
Hivi kweli umefundwa? Umefundwa kweli wifi?
Ndio, mko ndani.
Mko la ndani ndio unakufundisha mumeo akisafiri umlete mwanaume mwingine ndani. Tena pengine kwenye kitanda chake kile kile.
Ni kweli kabisa dada yangu nachokiongea.
Haya sasa.
Nimefumania kwenye kitanda changu.
Hivi kweli upendwaje jamani, upendwaje wewe? Hivi je, maisha wengine tunayataka? Mimi mwenyewe maisha yangu unayafahamu. Ninayatamani niwe na maisha kama haya. Unapendwa, hukuja hivyo. Ulikuja umekondeana wifi yangu, huna hata nyama inayotikisika. Sasa hivi umejaziana, unatikisika kila unavyotembea. Watu wengine wameweza kukuona ndio unamdharau kakaangu. Hivyo kweli? Haya, hao watoto wako unamwachia, unawaachaje? Hivi ushalifikiria kuwa mimi nikifukuzwa watoto wangu watakaaje? Analetwa mwenzio sasa aje akulelea watoto wako. Atawapa upendo ule ambao ulikuwa unawapa wewe. Hivi kweli vitu vingine ulifaa ufikirie kabla hujafanya. Kaka, sina hata cha kuongezea mimi. Fanya unavyoweza. Ukiweza kumwacha haya, ukiweza kumuondoa haya, wa kwako huyo. Mimi nitakuunga mkono kwa kila jambo.
Mama mdogo. Nadhani mmeona mwenye amekiri kwa kinywa chake. Na mimi leo sihitaji maneno mengi hapa. Mimi ninachokiomba aingie ndani, achukue kilicho chake, aondoke zake. Vinginevyo nitakuja niue ndani mtu hapa.
Hayo ndio ulikuwa unayataka.
Ndio nataka.